Watu wanamuita mwizi huyo huyo, hata kisema ambiriki huyo huyo, jana kaiba yeye huyo huyo, kuku wa mtani anawamaliza huyo huyo. 3 2 1 amepita kaiba kuku huyo, jana ametolewa baru kaiba kuku, mtaa watatu walimbambanya kaiba kuku huyo, kasema wezi kwa chawizi wa kuku huyo. Mkamate mkamate kaiba kuku, almanusra nusu akamatwe kaiba kuku huyo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku kaiba kuku, utauponza kwa uchu ufe kwa roho wa kuku, kaiba diku kwa mkishingo kamfanya supu.
Yaani huyu mtoto mimi hata sijui nimfanyie nini jamani. Binadamu wenzangu, mwenzenu nina shida mimi ndani ya nyumba hii. Kafongomala humo ndani fongoma. So malaya tu, hana kitu kingine. Haniogopi mama yake. Jamani. Alafu kazi ya kumsema dadake, anafanya geto, we hilo sio geto. Sasa hata mwenzio geto lake lina faida wewe. Mtoto mshenzi huyu. Sio bure huyu mtoto ananitafuta, kuna kitu kitatokea baina yangu na yake.
Umeona?
Lione kwanza. Kofia kajumba.
Unamsema yule mwanamke.
Lo, na kikaragosi wake. Lione na mkofia wake kaa jumba la mzingu hili.
Kikubwa mimi natoka.
Awe koma we. Tena koma ukomae mbwa koko we. We koma, kamwamkie mamako nyumbani mbwa we. Shenzi sana we, umekauka kama maiti aliotiwa sumu.
Watu wananiita mwizi huyo huyo, kiambiwa siambiliki huyo huyo, kuwa mtaani anawamaliza. Watu wanamwita mwizi huyo huyo, kiambiwa siambiliki huyo huyo, kuwa mtaani anawamaliza. Walai walai, ya mambo ndo haya. Pate tabu saizi hapa, ningepata na mandazi hapa. Majirani huko wanaisoma saizi. Ndio mtoto angenikamata pale, sijui ingekuwaje. Sema yule mtoto ulevi, vijana wa sasa hivi bwana wanakunywa, anaendekeza umalaya, wanarudi wanapepesuka. Ila ningekamatwa huyu mwanamke usije angenihadisiaje. Watu wanalewa, wanakunywa, na watu wanakunywa kuku.
Jim, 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 jim. Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Hiyo nini?
Haya mme wangu, nakutakia safari njema, usafiri salama.
Nashukuru mke wangu.
Haya, uko unakokwenda tena mwenzangu, usichelewe kurudi.
Kwa sababu unajua wewe hapa mjumbe unategemewa. Sasa ukienda tena moja kwa moja ukakaa huko jii, utanipa shida mie. Kazi yako ya ujumbe mimi siiwezi. Mjumbe, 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 mjumbe mimi siwezi. Unaiweza mwenyewe kazi yako ya bure bure.
Sawa mke wangu. Nimekusikia. Mimi huko ninakokwenda sikai sana. Nakaa siku hizi mbili kwa sababu naenda kwa mdogo wangu, sijamuona siku nyingi sana.
Sawa, safari njema. Sasa unaondoka hata cha kuanzia maisha utuachie.
Hicho nitakupa mke wangu. Haina shida.
He?
Kwa nini unafunua chakula changu?
Chukua sahani weke chakula. Unataka mimi nikale wapi wakati hapa ndo nyumbani?
Utajua wewe.
Hapa si ndo nyumbani?
Pesa zako unaonga wanawake zako hapa hauli.
Unasemaje?
Hauli.
Unasemaje?
Unanipiga mimi.
Sio kama mimi namba chafu.
Unaniumiza mimi. Na kwanza unanipiga mimi.
Alafu wewe.
Kama nakuja huko sio hapa. Utawala wako kwa huko huwezi ukaleta hapa.
Wewe.
Nimeshasema toka malaya na wenzio. Pumbavu, nakuja kumwambia mama.
Nini tena mwali wangu?
Mwanangu anipiga kabaya.
Ha?
Kabaya kaja hapa anafuna chakula anataka kula. Nimwambia chakula hawezi kula kanipiga.
Kakupiga?
Kwani wewe unaona nini?
Mayai.
Sasa kumbe. Umesikia anavonukia hayo? Ah, wewe kule kwetu Mwanalumango wewe tunakuita Kibogwa.
Mi siitwi Kiboga, naitwa Songolo.
Do jamani, kumbe Zamwa.
Mi sio Zamwa, mi jina langu ni Songolo.
Wewe unakaa wapi huko?
Nakaa hapo juu.
Ah, pale kule dada Bonge.
Eh.
Ah, unaelekea?
Naenda bondeni.
Ulima mpunga.
Naenda kucheza.
Naenda kucheza? Hey. Umri huo unaenda bondeni kucheza?
Eh.
Ah. Pole sana baba eh.
Asante.
Ha, nenda.
Hao ni matamu eh.
Haya kienyeji haya yatakuwaje machungu?
Na mimi naomba kuonja kidogo.
Nini?
Hao mayai.
Ah, bwana mimi natengeneza mayai kwa ajili ya watu tu wapate kusikia harufu. Wajue mimi nafanya nakula vitu vizuri. Unajua katika hiki kijiji mimi ndo nina hela na natumia pesa. Na mimi ndio mwenye bomba peke yangu. Sijui umenielewa? Na mimi ndo mwenye bomba peke yangu. Sasa na mimi ndo nakula vizuri, naligeuza upande wa pili ulione.
Na mimi naomba kidogo. Ah, dada.
Dada yako nani? Hebu tembea huko. Naomba omba tu. Bichwa kubwa, unajifanya mweu, unajifanya kibogwa, unajifanya za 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 mwa. Nitakukomesha. Kama umetumwa itajulikana. Ya kwani basi mnafuga kuku nyinyi. Kwa nini hamli? Ndio watu tunawakataa. Mnafuga nani afu wakula mle mnakuja mnaombaomba. Huyu anajifanya kama Zamwa huyu. Huyu anakuja kunipeleleza. Vichwa bovu.
Heha hii ndio ya siku mbili.
Mke wangu. Kwa sababu unajua.
Hali yangu yenyewe hiyo, unakaa nayo unasugazuga. Unajua sasa hivi wateja hawajaja muda mrefu sana kuleta kesi zao.
Hata kama hivyo hela hii, haya, nitajitahidi.
Sawa mke wangu, kama ulivyonitakia safari njema, na mimi nakutakia kukaa mema hapa nyumbani, ukae salama.
Mimi utanikuta salama mme wangu, si unaniachaga unanikuta salama.
Sawa. Haya, mimi naondoka mke wangu.
Haya, safiri salama mme wangu.
Yuko wapi huyu mbwa koko? Yuko wapi?
Anipiga mama.
Basi mwanangu, basi njoo, njoo. Basi mwanangu, njoo. Basi kaa hapa mzwangangu basi. Kisa chake nini? Chakula ndio mmegombea?
Ndio, alikuwa anataka chakula nimemnyima.
Huyu mpumbavu nini? Yeye anatoa hela hapa mpaka wewe anakupiga. Chakula hiki yeye kanunua. Lakini huyu mtoto mbona analana? Basi mwanangu nyamaza, mimi nitamkomesha. Wewe sikakupa bao, basi nitampa mara mbili yake mbwa koko huyu. Tena hapa sikanyage leo, alale huko huko. Mshenzi mkubwa huyu, atanitambua. Basi mwanangu kipenzi, nyamaza. Wewe ndio mnakutegemea hapa, unitafutia kula nini afu yeye foko foko dume zima. Shenzi type. Wewe basi mwanangu nyamaza, wewe subiri tu atakoma huyu leo. Lo, mtoto nuksi huyu, bora hata kupata mtoto kuliko kuzaa dume. Dume, dume gani? Dume ili dume burubuzi.
Hivi mwanangu Kidodose, unachokifanya kweli mwanangu? Kwa nini uache tabia ya wizi mwanangu? Eh? Kila ukopita wewe unaambiwa habari za wizi. Hebu acha kazi ya wizi. Mpaka mke wako ameondoka kwa tabia ya kuiba. Hebu acha kuiba mwanangu. Kwa nini unapenda kuiba kuku? Eh? Yaani mwanangu, eh? Mimi mpaka unanitia aibu. Kila unapopita Kidodose mwizi wa kuku, Kidodose mwizi wa kuku. Hebu acha mwanangu. Tafuta kazi nyingine za kufanya, lakini sio wizi. Wizi sio kitu kizuri mwanangu. Eh? Acha. Kweli? Yaani ndio chaguo lako, umeona uchague kuwa mwizi? Mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Je, huone wenzao wanavyochoma moto? Watu wanachoma moto, watu wanakufa, lakini we hilo hata hutojali, unaiba tu.
Shangazi, umemaliza?
Sijamalizana na kusikiliza, unataka kusema kuniambia nini?
Kweli mimi naiba kuku. Tena mwizi. Na kuhusu huyu mke wangu kuondoka, huyu ameondoka mwenyewe. Sio kisingizio kwamba mimi kazi yangu ya kuiba kuku. Na hii kazi yangu sitoiacha, na Mwenyezi Mungu amenibariki. Sijui umenielewa shangazi. Na kazi yangu hii ndio inaonifanya mimi. Wewe ni shangazi unapata sifa. Mimi nilikuwa hivi shangazi. Shangazi, mimi nilikuwa mwembamba. Lakini kuku ninawaiba wale na kula na nenepa, kuku wana mafuta. Watu wanafuga kuku awali. Wewe mwenyewe shangazi unakumbuka kipindi kile mimi nafuga nywele, uliniita hebu acha, toa huo uchafu. Nimekata, nikaona haina mantiki. Lakini sasa hivi watu wanafuga kuku awali, mimi nifanyeje shangazi? Mimi na wahitaji. Tena sasa hivi shangazi nipo kama nabii. Kuku wananielewa, yani wakiniona tu wenyewe na waita njoo. Wanakuja. Mke wangu mimi kuondoka kataka mwenyewe kwa sababu alikuwa anakula, nilikuwa namnunulia nguo, na hela ya vikoba anampa, anaenda kucheza. Ulishai kupata lawama mimi yule simlishi?
Hivi unajielewa wewe?
Odi. Odi. Odi.
Huku.
Kumbe mwanangu Kapaya.
Eh, mama.
Karibu sana.
Da, asante mamangu. Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba. Ujambo?
Da, mimi si jambo, mzima wewe?
Mzima kabisa. Ujambo wewe?
Mimi niko poa, vipi hapa nyumbani kwema?
Ah, hapa nyumbani kwema kabisa. Sijui wewe utokako.
Mamangu huko nyumbani sio kwema.
Sio kwema? Sio kwema kivipi? Mbona unanitisha mwanangu Kapaya? Kuna nini?
Sio kwamba nakutisha mama yangu. Ila ni kuhusu huyo dada yako.
Dada yangu kafanyaje?
Yaani mama yangu kapafanya pale kama guest. Na aishi hapo. Mpaka mdogo wangu naye pale nyumbani analeta wanaume afu bi mkubwa yeye anafurahia.
Oh. Baba, hii aibu kabisa. Ila nakusihi hapa ulipoyaleta yamefika mahali pake.
Hicho unachokizungumza kweli una akili timamu? Eti unazungumza eti vifaranga si tena, nimekwambia mwanzo na mwisho wako. Habari ya kuniambia kwamba utaniletea mimi vifaranga tena sitaki. Nielewe wewe, pamoja mimi unanidharau. Ukumbuke mimi ni shangazi yako, mimi ni baba yako. Tumezaliwa baba moja, mama mmoja na baba yako. Mimi na haki zote kwako wewe. Ndio maana napambana na mimi, roho inaniuma sana napokuona kwamba unaharibikiwa. Ndio maana napambana na wewe mwanangu. Embu acha wizi.
Shangazi. Shangazi, sipendi kukuvunjia heshima. Nahisi shangazi wewe unanikataa kisa babangu amekufa. Na kama shangazi unanikataa, niambie tu nibaki mimi mwenyewe. Hii maswala ya kufa kwenye kuiba sijui kwenye nini, kila mtu atakufa. Nikifa nikiwa nimeiba wewe utalia kwa sababu mimi damu yako. Na nikifa kipindi niko humu ndani sijaiba utalia vile vile. Na hata huyo ambaye soiba atakufa. Vitabu vimesema kabisa. Kama pua inaangalia chini na sisi sote tunaenda chini. Kwa nini shangazi mimi niogope kufa? Nikifa nimepigwa moto ndio ahadi yangu ishafikia. Na mimi nikipatwa na tatizo lazima nije kwako wewe shangazi yangu. Ila kama unanikataa mimi sijisema kabisa.
We mtoto, hivi wewe eti unaniambia mimi nakukataa? Nimekukutaje wewe mpaka umefikia hapo ulipo leo nikukatae hivi? Mimi nakuweka sawa mwanangu. Na kukufa unaposema kwamba kifo kweli kipo, lakini sio mazari kifo kipo ufanye vitu vya maajabu useme eti Mungu atanilinda. Mungu naye anaangalia vitu vya kukulinda, sio hivyo unavyovifanya wewe. Ila sikiliza nikwambie, mimi sio shangazi yako nakuonea, sikupendi. Utakuja kunipiga magoti hapo, utakuja kama mimi sio shangazi yako, tumezaliwa tumbo moja na baba yako, utakuja kunipiga magoti. Sasa nikwambie, ukumbuke kabisa siku za mwizi ni 39, 40 utakuja.
Shangazi, wewe shule umenipeleka mwenyewe. Tena umenihangaikia, hilo sikatai. Na unajua kabisa mimi kwenye hesabu niko vizuri. Najua kuhesabu kuanzia 1 mpaka 100. Hiyo kwenye 40 ulipoweka nukta. Sasa mimi sijafika shangazi. Sasa nipo kwenye 29 naenda kwenye 30. Hiyo 40 haitonivika.
Kote wanamuita mwizi huyo huyo, hata kisema ambiriki huyo huyo. Jana kaiba yeye huyo huyo, kuku wa mtani anawamaliza huyo huyo.